Tumeona watu wengi wakija Mbeya, lakini pia tumeona matangazo ya Tulia Traditional Dancers Festival 2018. Kwanza tuzungumzie kwa ufupi tu, kwa yule ambaye hana uelewa na Tulia Traditional Dancers, nini kwa ufupi?
Tulia Traditional Dancers Festival ni tamasha la ngoma za jadi na linafanyika mwaka huu kwa mara ya tatu mfululizo. Tulianza mwaka 2016, 2017 na sasa 2018. Tofauti ni kwamba 2018 ni ya kitaifa, kwa maana kwamba itashiriki mikoa yote ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa hiyo tumejaribu kupanua wigo. Lakini kingine kwa mtu yule ambaye pengine ndo anasikia mara ya kwanza ni kwamba hii ni fursa ambayo inampa Mtanzania lakini pia mgeni kutoka maeneo mbalimbali. Kwa mfano kesho tutashuhudia wageni kutoka maeneo mbalimbali. Tunaye balozi wa Japani amekuja hapa, tunaye balozi wa Ujerumani, lakini pia tunao wageni kutoka Marekani kesho wanakuja. Kwa hiyo tunao wageni wengi, wengine wanakuja Ijumaa, na ni wazi kwamba sasa tamasha hili limekuwa kubwa zaidi na wageni ni wengi zaidi. Lakini sasa lengo hasa la hizi ngoma, kama ndio mtu anasikia mara kwanza, ni kwamba tunataka kuenzi utamaduni wetu. Lakini wakati tukienzi utamaduni wetu, tungependa hawa wenzetu wanaocheza ngoma, wanaotusaidia kuenzi utamaduni wetu, na wao waweze kupata kipato. Kwa hiyo sisi tunahesabu kwamba kucheza ngoma ni kazi. Kwa hivyo kwa kuwa kucheza ngoma ni kazi, hawa vijana ama wazee wanaoshiriki kwenye tamasha, maana yake ni kwamba wameshashindana ngazi nyingine kule, wameshinda, ndio wamekuja kwenye tamasha. Kwa hiyo tamasha na lenyewe linafanyika kwa siku tatu, litaanza siku ya Alhamis kesho, tarehe 20 mpaka tarehe 22, na wale wanaokuja kushiriki ni washindi pia. Sasa pamoja na kwamba linaitwa tamasha na watu wanakuja kutazama bure, lakini kimsingi wale watu wanashindana kwa sababu wanakuwepo majaji pale, wanakuwepo waamuzi, na wale wanaoshinda pia wanapata zawadi zao. Na kwa mwaka huu kama tulivyofanya mwaka jana, washindi wa kwanza, yani kwa maana ya kwamba makundi ya kwanza, kwa sababu tofauti na football na netball, washindi wa kwanza kwenye ngoma wanakuwa wengi kwa sababu kuna aina mbalimbali za ngoma. Kwa hivyo wale washindi wa kwanza wote wanapatiwa pikipiki. Kwa mfano mwaka jana tulitoa pikipiki 12 kwa washindi wa kwanza, na mwaka huu tutafanya hivyo. Hatujui tutakuwa na makundi mangapi ya kwanza, lakini watapata zawadi kama hizo.
Okay, kuna kitu special zaidi ambacho watu watarajie utofauti wa miaka iliyopita na mwaka huu?
Watarajia mambo mengi, lakini kwa mifano tu ni kwamba mikoa ambayo haikuwahi kushiriki 2016, 2017 mwaka huu itashiriki. Kwa hivyo ngoma ni nyingi zaidi. Mwaka huu tuna vikundi 108. Kwa hivyo michuano itakuwa ni mikali zaidi. Lakini kitu kingine ambacho wakitarajia ni kwamba safari hii kutakuwa na banda la vyakula vya asili kwa upande wa mkoa wa Mbeya. Kwa hivyo hilo pia ni jambo jipya kwa sababu mwanzoni hatukuwa tumeanza na vyakula. Kwa hiyo hilo ni lingine, lakini jambo lingine jipya ni kwamba sasa tunaanza kuona mataifa mbalimbali yakija kushiriki kwenye hili tamasha. Na kwa mfano kesho, sasa hivi nilikuwa napewa taarifa kundi kutoka Malawi linakuja kushiriki. Alafu nchi nyingine hawa mabalozi wanaokuja tunajaribu kuweka mahusiano mazuri ili pengine yumkini na wao walete makundi yao kuja kushiriki hapa. Na kwa taarifa tu ni kwamba kwa wale washindi wetu wa mwaka jana, mmoja wapo wa wale washindi wa kwanza tulimpeleka India mwaka huu, akakaa huko wiki nzima, na wao walikuwa ni uliwasindikiza wale watu, kwa hiyo na wao walikuwa nao. Kwa hiyo ni jambo zuri, na naamini kwamba mwaka huu wakati wanashindana, kwa sababu wanajua hizo zote ni sehemu ya zile zawadi tunazotoa, ikiwa ni pamoja na watu kwenda kusoma chuo cha sanaa Bagamoyo. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kuja kushiriki kwenye hili tamasha, na tumeona pia mwamko ni mkubwa. Makundi hatuwezi kuyakubalia yote yanayotaka kuja kushiriki, lakini makundi yaliomba ni mengi na sisi tumeyakubalia mengi. Kama nilivyosema, makundi 108 ni makundi mengi. Ni wazi kwamba majaji watapata kazi sana kuamua nani mshindi na nani hajashinda.
Okay, kuna watu hivi sasa hususan vijana wako nyumbani na wana vipaji vingi, lakini wanalalamika hakuna ajira. Nini neno lako kwao?
Ajira zipo kwa kweli, kwa sababu sisi kama Tulia Trust tulichojaribu kufanya ni kwamba tumeangalia fursa kwenye hilo eneo ambalo halikupewa kipaumbele. Kwa hivyo tulitaka kuenzi utamaduni wetu kama taifa, lakini sasa tumetengeneza mazingira ambayo hata wale ambao wanacheza ngoma sasa hii ni kazi. Na wenyewe utashuhudia kwa sababu namna nyimbo wanazoimba wanajaribu kuonesha kwamba sanaa ya ngoma pia iangaliwe kwa namna hiyo. Na hii ni fursa nzuri kwa sababu siku hizi wageni ukienda sehemu mbalimbali Hasa kwa huu mkoa wa Mbeya wanaalikwa hivyo vikundi ambavyo vimeshiriki kwenye tamasha. Kwa maana yake ni kwamba ni utambuzi kwamba si lazima waitwe wasanii wa aina fulani tu, hata wasanii wanaocheza ngoma za jadi pia wanaweza kupewa hizo fursa. Kwa hiyo mtu asikae tu akawa anaona kana kwamba hana kazi ya kufanya, ajishughulishe, kwa sababu hata kwenye ngoma sisi tumewafikia, lakini tunaamini kwamba wadau wataendelea kutuunga mkono ili na sisi tuweze kupanua wigo zaidi, kwa sababu ukisema eneo la utamaduni si ngoma pekee. Na hapa nimetaja chakula na si chakula pekee. Kuna mambo mengi, kuna mavazi, kuna vitu vya kiasili. Kwa hiyo watu wale wanaoweza kutengeneza mavazi ya kiasili na wenyewe hiyo inaweza kuwa kazi, lakini si kwamba wale wacheza ngoma ndio wanatengeneza mavazi wenyewe. Kwa hiyo kijana ambaye anaona fursa kama hizi, kama yeye ni fundi mshoni, basi ashone yale mambo ambayo watu wetu hawa wanaocheza ngoma wanaweza kununua. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Una rai yoyote kwa serikali lakini pia Watanzania kwa ujumla kuhusiana na tamasha kama hili?
Mimi ningependa kwanza kwa Watanzania kwa ujumla tupende vitu vya kwetu, tuweze kuvithamini, na mimi naamini hii ni fursa mojawapo hasa kwa upande wa ngoma. Lakini la pili nitoe rai kwa wadau, kwa sababu mambo kama haya makubwa yanavyofanyika yanahitaji wadau wengi kuungana pamoja, hakuna mtu mmoja anaweza. Lakini wakati mwingine tunapata changamoto, watu wanaangalia kama matamasha ya namna hii hawayapi uzito ule ambao wanaweza kutoa kwenye maeneo mengine ya michezo. Kwa mfano kama mpira wa miguu, mtu akienda kuomba ufadhili labda wanauangalia kwa namna tofauti na sisi ambao tukienda kuomba ufadhili wa matamasha ya ngoma za jadi. Kwa ningependa kutoa wito kwa Watanzania wote, lakini pia kwa wadau tunaopenda maendeleo ya nchi hii, hata maendeleo kwenye utamaduni kama nilivyoeleza yanatusaidia kuondoa umaskini katika jamii zetu. Kwa mfano tumesema kwamba zawadi tutakazotoa ni pikipiki kwa wale washindi wa mwanzo kama tulivyofanya 2017. Sisi tunaamini kwamba kikundi kikipata pikipiki kinafanya vizuri na kitaweza sasa kujiendesha chenyewe kiuchumi, lakini pia kuweza kuwasaidia wale wanakikundi kutoka hatua moja kwenda nyingine, kwa maana ya kwamba kutoka hatua moja ya kiuchumi kwenda nyingine. Hao watu wanakopeshana, wanaweza kusonga, wanaweza kufanya biashara, au kama ni wakulima wanaweza kufikisha mazao yao sokoni kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii inasaidia katika kusukuma gurudumu la maendeleo.